Slayers zisizo rasmi leo ni kwa upande wa Maslay Queens. Wajuba wamekuwa wakisema kwamba Slay Queens wanapenda sana kuomba nauli. Slay Queens, why? Kwa nini always mnakuwa hamna nauli? Mfano, sikia mwanangu MSIRY Breezy hapa, moja kati ya wajuba wa town, ni meneja wa Mzalendo Baba Shop kutoka pale Kariakoo. Tuambie sifa za Slayers. Hebu fanya kama unatuwakilisha wajuba hapa mzee baba.
Kitu ambacho Maslay Queen wanapenda sana kulipiwa sana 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 sana, bwana, hela usafiri. Yaani kama umemwita nini ile bodaboda, hata kama ni hela yake, ndio maana ukuta ana limkoba likubwa, lakini mule ndani ana nauli. Kwa hiyo Maslay Queen sana anapenda kulipiwa usafiri, yaani we bodaboda, bajaji, unasikia na bajaji, kwa tuma hela usafiri afu weka na kutolea. Cha kwanza wanapenda kulipiwa usafiri bwana. Kwa upande wangu mimi ndo nakutana na Maslay Queen wa design hii hapa.
Nini ambacho unawashauri? Najua kwa sasa hivi dau limekuwa kidogo linasuasua hivi. Sasa masuala ya nauli na nini inakuwaje katika msimu huu? Mjuba
Actually mkuu wa mkoa kakataza bwana mkusanyiko wa watu, kwa hiyo hata kama akitaka kuja alipiwi mtu hapa au vipi eh? Lakini tukiangalia msimu huu pia wa corona tunazuia ile misongamano misongamano. Kwa hiyo Maslay Queen tunawashauri tu watembee kwa miguu ili kuepuka uambukizanaji wa maradhi kama haya ya corona. Kwa hiyo ni vizuri mtu kama Slay Queen awe anakuja kwa miguu au vipi? Let's say kama mimi natokea Tabata, Slay Queen anatokea Mikocheni, kwa anakuja mdogo mdogo, mazoezi sio mbaya, kwa hiyo inakuwa fresh zaidi.
waje kwa mguu au sio? Yeah? Meneja Mzalendo Baba Shop kutoka pande za Kariakoo. Yeah, okay. Sasa hii kesi isiishie kwako MSIRY Breezy. Bidada mmoja anaitwa Winnie TZ, Winnie msanii, ni Bongo Flava artist, ni msanii wa Bongo Flava anaitwa Winnie. Wadau wanasema kwamba wewe pia ni Slayer. Unakubali? Kwa nini mnapenda sana kuomba nauli? Niambie pia sifa za Slay Queens ni zipi?
Guys, jamani, mimi sio Slay Queen. Kazi yangu inajulikana ni mziki.
Sifa zao ma Slay Queens ni zipi?
Kwanza kabisa mimi ninavyofahamu Slay Queen ni msichana ambaye anapenda kupendeza, anapenda kuonekana na ni msichana ambaye mara nyingi anakuwa na vitu vya gharama, yani anapenda kuishi maisha ya gharama sana. Slay Queen kwangu mimi ninavyoweza kuidefine ni msichana pia ambaye anakuwa hana kazi maalum ya kufanya. Yaani yeye anakuwa na kazi yake kuonesha tu ana slay, yani anaonesha tu yeye amedamshi, anaishi vizuri, anasafiri sana, yani zile batabata nyingi mno kuliko kuonesha labda anafanya kazi gani au anajishughulisha na nini. Kwa hiyo kwangu mimi Slay Queen ndo ninavyoweza kuidefine zaidi. Ni msichana ambaye anapenda kupendeza sana, lakini hana kitu cha maana cha kufanya mjini ambacho unaweza ukamdefine kwamba huyu labda ni mwanamuziki ama huyu ni mwigizaji, huyu ana biashara yake, anauza na tunaona anauza. Umeona? Yaani ni msichana fulani ambaye wewe ukimuona tu kwenye mitandao yeye ni kapendeza tu. Yaani amedamshi, amesafiri, anakula bata. Yaani ni msichana wa aina hiyo. Mimi ndo nayemuona Slay Queen. Labda fashion fulani imeingia na yeye anayo, lakini humuoni sasa kwamba anafanya kazi au amejikita kwenye kitu fulani ambacho kinamuingizia kipato cha yeye kufanya hivyo vitu.
Nasikia wa mademu hata msosi pia wanabagua, wanakuwa na vyakula vyao fulani hivi, vinywaji, usafiri, wanapenda sana kusafiri pia. Sasa mwanaume kuwa na Slay Queen na kudumu naye, unapaswa kuwa mwanaume wa namna gani? Kiuchumi, ki lifestyle?
Kwa mwanaume kuweza kumiliki Slay Queen, kiukweli anatakiwa awe vizuri sana, kwa sababu Slay Queen ana maisha ya gharama kupita maelezo. Anatakiwa awe na hela ambayo inaweza ikamspoil huyu msichana kusafiri sana duniani. Yaani ahakikishe huyu msichana anakula bata, sio Tanzania tu, awe Dubai, awe China huko, awe South Africa, ma Europe huko, aende Mabali, aende kila sehemu yani inayojulikana kwenye kula bata. Kwa hiyo awe na hela ya kutosha kumtoa huyu mdada kutoka sehemu moja mpaka nyingine, kwa sababu bata zao Maslay Queen zinakuwa sio za nchi hii. Lakini pia mwanaume anatakiwa awe na uwezo wa kuhudumia huyu mwanamke, let's say anapoishi. Yaani awe analipa kodi ya nyumba, hakikisha tena anaweza akatoa labda kodi miaka miwili hivi mitatu kumlipia Slay Queen kodi. Lakini pia Slay Queen hata hela ya chakula anahudumiwa na mwanaume wake. Kwa hiyo mwanaume anatakiwa atoe huduma ya chakula, atoe huduma ya kodi, atoe huduma ya mwanamke akitaka kusafiri, Saluni, yani kila kitu ambacho mtoto wa kike anatakiwa awe nacho ama akifanya anatamani kukifanya, basi huyu mwanaume anatakiwa awe na uwezo wa kukihudumia. Slay Queen sio mwanamke ambaye anaweza kusema kwamba anaweza kujihudumia yeye kuvaa, au anaweza kujihudumia kwenda saluni, au anaweza kujihudumia akatoka hapa akasafiri kwenda kula bata nchi fulani. Hapana. Kwa hiyo mwanaume wake anatakiwa awe ndo sponsor. Kwa hiyo yani sponsor hapo ndo anapofanya kazi.
Haya basi, ujumbe wenu ndio huo hapo. Sasa hivi msimu wa corona huu inabidi sasa mwanze kutembea kwa miguu. Kama hiyo mwana anasema kutoka Tabata, kutoka Mikocheni mpaka Tabata kwa miguu, unatafuta nini huko? Haya, nicheki kwenye ukurasa wangu wa Instagram @prafpaparaz, dondosha komenti yako alafu nitajie baadhi ya sifa nyingine nyingine za Maslay Queens wa town. Lakini pia unaweza kunitagia Maslayers ambao unawafahamu hapa town.